Rapper Bow Wow alianza kujihusisha na masuala ya kimuziki akiwa na umri mdogo sana, miaka 13, ambapo aliachia albamu yake ya kwanza inaitwa Beware of Dog. Hiyo ilikuwa ni albamu yake ya kwanza, debut album, akiwa na umri wa miaka 13, na mara baada ya hapo akaanza kutoa hits back to back, na yupo kwenye game la muziki takriban miaka 20 na ameweza kuinspire watu wengi sana. Licha ya kwamba kwa sasa ni takriban miaka 10 hajaachia album yoyote, lakini kipindi cha hivi karibuni hasa mwaka jana alithibitisha kwamba vitu ambavyo amewahi kujutia kuvifanya kwenye maisha yake ni kufanya muziki, na anachukia sana kujihusisha na masuala yote ya kimuziki, kwani muziki ni stress na ni kitu ambacho alifanya makosa kujihusisha nacho. Kwa huo mwaka jana pia alisema atakuja kuachia albamu yake ya mwisho, na mara baada ya hapo hatojihusisha tena na kufanya muziki, na album itaitwa Before 30, na kusema kwamba Uncle Snoopy ambaye alimtoa kwenye game la muziki atahusika moja kwa moja upande wa utayarishaji, na aliyasema hayo kupitia kwenye interview na Ebro in the Morning. Sasa rapa huyu kutilia msisitizo kwamba anatamani asingejihusisha na kufanya muziki, muziki ambao umeweza kumpa umaarufu mkubwa days mbalimbali, na pia kuingia kwenye masuala ya uigizaji kiurahisi na utangazaji pia, na kufanya vizuri kwenye question and answer session ambayo ameifanya via Twitter, maswali ambayo alikuwa akiulizwa na mashabiki na kisha yeye kuyajibu. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kwamba amewahi kujutia kujihusisha na kufanya muziki, akasema kwamba ndio, anatamani kama angekuwa mwigizaji moja kwa moja kuliko kufanya muziki kabisa. Kwenye maswali mengine, shabiki mwingine aitwaye K47 akamuuliza vipi utaendelea kufanya muziki? Akasema ndio. Sasa hii imewachanganya wengi, licha ya Bow Wow kusema kwamba anatamani asingefanya muziki na angejihusisha na masuala ya filamu tu moja kwa moja, lakini sio kwamba hii inaweza kumfanya kuacha kufanya muziki huo, licha ya mara kadhaa kusema kwamba muziki ni stress na amekuwa pendezi nao. So hiki ndicho ambacho rapper Bow Wow tangu mwaka 2021 na mwaka huu 2022 amethibitisha kabisa kwamba yeye na muziki ni basi tu aliamua kuufanya, lakini anajua magumu ambayo ameyapitia kwenye muziki wenyewe. Hii hapa ni SNS Mini Man.